الدعاء على أعضاء الوضوء قال ولم يثبت فيه حديث. Kuomba dua kwa viungo vya udhu. Kwa mfano akiosha uso amuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Kuna msikiti nakumbuka, sikumbuki msikiti gani hapa Mombasa, zimebandikwa zile dua, yani kila kiungo ukiosha uombe dua hii. Kiungo hiki ukiosha mkono wa kulia, Allahumma a'tini kitabi biyamini, ukienda kushoto, Allahumma la tu'tini kitabi bishimali. Unaona, na kila sehemu wana dua maalum wameiweka, haikuthubutu chochote katika hili. Qala an-Nawawi rahimahullah ta'ala fi al-Majmu' al-Imam an-Nawawi yasema la asla lahu, dua hii haina msingi, haina asli yoyote kwa kila kiungo. Kuna ubaya gani? Si mimi naomba dua tu kwa viungo vyangu, kuna ubaya gani? Ingelikuwa haina ubaya angefanya Mtume sallam na masahaba. Waonaje ubaya wa kujiona wewe umetangulia katika kheri juu ya Mtume Muhammad sallam? Kuna ubaya kama huo? Na ndio yule bwana alimwambia Imam Malik, nataka kufanya nini? Kuhirimia kuanzia Al-Masjid an-Nabawi. Akamwambia la, nenda kahirimia katika miqati ya Dhul-Hulayfa, miqati ya watu wa Madina. Ndivyo alivyofanya Mtume sallam. Akamwambia, kwani kuna makosa gani? Ni amial, ni baadhi tu ya masafa nimeongeza. Akamwambia, waonaje uwe wadhania kuwa umefanya fadhila ambayo hakuifanya Mtume Muhammad sallam? Si ubaya huo? Kwa usije ukatuambia sisi katika bid'a kwani kuna ubaya gani huko kwetu huko? Kuna ubaya gani? Na lugha zao zile za ajabu ajabu. Kuna kosa gani kwani? Kosa liko kwa sababu wewe wajiona una ubora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuwa kheri umeijua wewe hakuitambua Mtume Muhammad sallam. Kheri umeijua wewe hakuitambua sahaba yoyote katika masahaba Mtume sallam. Kwa zile dua ambazo wameziweka kwa viungo vya udhu ni bid'a, la asla la, hazina msingi wowote. Kwa usijisumbue bwana. Kuna wengine kuhifadhi tawadha huko tungulia juu tu, zinchoro pale juu, tawadha huko tungulia tu. Tawadha umalize uondoke, ziko adhkar basmala kabla hujaanza udhu, baada ya udhu Mtume sallam ametufundisha dhikri ya kusema baada ya udhu. Watakia nini khuzaabalat za watu? Hii kuna ubaya gani hii? Pia walikuwa wakisema watu wa bid'a tangu zama hizo, kama alivyowaambia wale mabwana waliokuwa wakihesabu vijiwe Ibn Mas'ud radhiallahu, kam min muridin lilkhairi lan yusibahu, wangapi katika watu wanaotaka khairi hawaipati. Hawaipati kwa nini? Kwa kutomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna khairi isipokuwa ameongoza umma kuifuata, na hakuna shari isipokuwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha sisi kutokana na shari kama hiyo. Sasa wewe baki na kuna ubaya gani? Ubaya ni kuwa wajiona wewe wafahamu zaidi kuliko mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Huo ni ubaya. Waqala aidan, sema tena Imam an-Nawawi katika al-Adhkar, wa amma ad-du'a ala a'dha'i al-wudu falam yaji fihi shay'un 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ama dua kwa viungo vya udhu haikupokelewa wala haikuja chochote kutoka kwa Mtume sallam. Waqala Ibn al-Qayyim wa ahadithu adh-dhikri ala a'dha'i al-wudu'i كلها باطلة أو كلها باطل ليس فيها شيء يصح. Na ahadith ambazo zimetaja viungo vya udhu na adhkar au dua hapo zote ni batil, hakuna chochote kilichosih.